Na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa upinzani wameunga mkono semi za maaskofu wa kanisa Katoliki waliokosoa utendakazi wa serikali. Maaskofu wao walitaja matamshi ya uongo, ahadi zisizotekelezwa, visa vya utekaji nyara na kuwekeza kwa mipango isiyo na maana kwa taifa kama changamoto kuu nchini. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema matamshi ya maaskofu yanaangazia hali halisi nchini na kutaka serikali kutekeleza majukumu yake wala sio kuwazomea viongozi wanaolenga kuhakikisha uongozi bora unapatikana nchini.
We commend our Catholic bishops for calling out this rogue government on its unethical dealings with the people of Kenya that are corroding the basic core values that we cherish as a Kenyan people.
Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. And we want to tell our colleagues in government that what the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Stop the abductions.
The church spoke yesterday. What we want to say as Jubilee, we heard you. And I would also want to really plead with the people in the government. What the church said, if there are things that are true, we need to work on them. If there are things that are not true, we need to explain or express ourselves so that then we can have an understanding. Sometimes there's a lot of